Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
Okay, hello guys. Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you na tuna appreciate. Ni mimi Kito hapa. Kijana yenu mtukutu. Najua watu wengi sahii tuko na nyinyi hapa, maybe tunataka tujue mambo inaendelea namna gani. Marcus, naomba unisaidie na hiyo nini, hiyo rununu hiyo.
Rununu.
Nisaidie tunayo. So najua mambo yanaendelea vizuri na venye muko. Hii ni yangu kweli? Niangalie ingine, hii sio yangu. Nipe rununu. Nisaidie na rununu. Watu mnatuona tuko hapa, tuko team. Siko tu na Marcus, but I have a lot of team here. Na tumekuja hapa kuwapea update zake Namu venye anaendelea hospitali, na siko peke yangu. Najua watu wamejiuliza what is going on, na sasa tuko hapa. Nimeweza kutoka hospitali na ni watu wenye niko nao hapa, wengine wamekasirika. Siko peke yangu, tuko watu wengi hapa sana, na tunataka tuongeleshane sisi kwa sisi and one on one. Na ndaanza hiyo side. Hiyo side ya huko tuko na Marcus, mtu mwenye mlisema ajielewangi. Mafans ndo walisema, si mimi. Kwa seti wakasema Marcus hatulii. Ako huko ako kule.
Nataka kuwa askari.
Next to me tuko na ndugu yetu anajiita Eugene. Eugene. Kuna wasichana hapa, mwingine alisema nipee tu Eugene. Na nikasema ange sitaki kuongea. Karibu ndugu. Karibu ndugu. On this side tuko na Cherono. Cherono karibu. Cherono, wanawake wengi walikuwa, kumbe nilikuwa nimeficha kinywa changu hapa. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele wakisema Cherono haogopangi. Sasa tunakunywa kinywaji hapa na tumekuja hapa kujadili mambo mawili matatu, mambo mawili manne ama matano masita. Na tutaanza na upande wa Marcus, ujiintroduce kwa wasiokujua. Chukua hii, jiintroduce kwa wasiokujua.
Okay, wasio jua mi naitwa Marcus, sijui nasema mi director ama mi nani. Kito mi nani kwako?
Sasa tena unaniuliza wewe ni nani? Mimi najua wewe ni nani.
Aziz, nakuulizia juu.
Wewe ni one of our team.
Okay, I'm the one of the team, so mi ndo.
One of the team.
Kwa wale wasiponijua mi naitwa Marcus.
One of the team.
One of the team.
This team. Aya, tuko hapa na Eugene.
Hello fans, mi naitwa Eugene DCI wa Kito na hata mimi ni one of the team.
One of the team. Kuna wakati tumepelekana mbio na wewe.
Hiyo story ya Wambete.
Wambete.
Alafu mimi wote nipata kwa police station, lakini nakuanga na gun. Kuna watu walikuwa wanauliza hivyo jana. Sinanga police station unanipata lakini niko na gun.
Na wewe unakuanga kazi wapi? Unajua sasa tena uniletee shida hapa. Ati mimi sikuangi police station lakini nakuanga na gari.
Unakuwa kazi wa
Okay.
Okay, mimi nakuanga DCI.
Huyu jamaa ni private investigator wanaitwanga hivyo? Ama private undercover. Kwa wale watu wanafanya chini na maskari.
Yaani
FBI. FBI.
sina uniform.
FBI.
Mm-mm.
DCI.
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 So huyu jamaa ni upcoming DCI, wale ma DCI wajuzi. I'm sorry. Naongea ukweli. At the same time,
Unajua pale hivyo unachoma.
Yeah.
Anacheka, anafanya vichekesho. Anafanya vichekesho.
utamkuta.
Unajua kwa nini nilifungua hiyo YouTube? Unajua unapata Unafanya madhambi sana usiku. Sasa ndio ufurahie asubuhi, sahau hiyo vitu, inabidi uchekeshe watu hadi ukifurahia.
Unamkuta ako na channel ya comedy, anajiita Crazy Keke. Hata kama mtu anataka kumzaja aenda, unamkuta na ma TV zimeharibika huko na vitu hazifanyi kazi. Anyway, pia anajaribu kuchangamsha watu and we say thank you and we appreciate for this.
Juzi uliniambia nafurahisha wafungwa.
Anafurahisha wafungwa, anaenda kwa wafungwa, amke na uniform zingine za nini? Za inaitwanga hizi za National Youth Service.
Gani hiyo?
Inaitwanga NYS.
NYS.
Nimewahi kuona hizo vitu za NYS. Thank you. Cherono ako hapa na nataka niwaulize kila mtu maswali na pia kama mtu ako na swali niulize. Introduce.
Mi ni Cherono.
Watu wanasema msaliti.
Sijui nita hapana, mi si msaliti.
Watu walikuwa wanasema
Hapana, mi si msaliti.
na wakasema
Niliwaambia aje, nimeokoka, hata makende sitaki kufinya tena.
Na Yesu ni Bwana.
Kwa hivyo hapana.
Wacha saa hii tucheke walai.
Kwa hivyo msiambie mafans mi ni mfinyaji, hapana. Makei, hapana. Sahi mi nimeokoka, sitaki kufinya nini zile vitu. Si mnajuanga.
Kuna kufinya tena. Lakini mtu akileta ujinga finya.
Mtu akileta ujinga tunafinya side ingine.
Unafinya. Side ingine.
Lakini si kwa saa hii. Saa hii hatufinyi makei.
Hatutafinya. Haya, sawa, no problem. Cherono, watu wangependa kuna watu wengi walikuwa wamesema kulingana na mission jana niliweza kusoma comments mingi sana. Sijui kama hii video ni ya leo ama ni ya kesho. I don't know, director ndiye atatuambia kama ni ya jana, kama ni ya leo ni sawa na kama ni ya kesho ni sawa. Marcus atatuambia inaingia lini. Juu anasaidiananga na Nam na Nam sasa hawezi kufanya hiyo kazi. So I think utasaidiana na Otis kuweza kushughulikia hizi video.
Yeah.
Kuna jana ama juzi nikiwa live chat before Namu apatikane, kuna mambo yaliweza kutokea. Kwa hiyo kuna video niliweza kupeana update. Kumbuka ile video yenye walikuwa wanasema nataka ile sauti walikuwa wametuma wakisema Namu yafaa apelekwe Mombasa.
Yeah.
Kuna watu wengi walikuwa wana comment wakisema maybe you are wewe uko miongoni mwa wale wako against us. Wewe ndo unafanya hii mission ikae sana. Maybe hatutaki kupata Namu kwa haraka, pia daktari ako pale hawezi saidia, na maybe wewe mwenyewe kama ulikuwa hapa kama Cherono. What can you say? Unaweza wajibu aje? Pia tena wengi walikuwa wanasema wewe uko after kupata tu gani yako na uweze kutukeuka. Watu wengi walikuwa wanasema hivyo. Na mimi singeweza kurecommend anything na sasa ulipata gani yako.
Yeah.
Maybe nini unaweza ambia watu wale wanafikiria kitu kama hiyo? Yeah.
Mi kenye naweza waambia, kwanza niwasalimie sana na ninafurahia sana kuwa na mafans wenye mnaongea na wao, mnajibiana, mnapata solution ya any.
Ongea tu, hawa ni wale wakurugenzi wetu.
Sasa mi kitu yenye ninaweza sema, mi sikuwa hapo ati nipate gun. Nilikuwa hapo nipate nani? Nam. Na wakati nilipata Nam na nikapata nini?
Gani yako?
Gun. Nafurahia Mungu sana kwa sababu pale mbeleni hawakuwa wananiamini. But nataka kuwaprovia leo. Mimi sikuwa na haja sana na gun, nilikuwa na haja sana na Nam.
Na Nam.
Na Nam apatikane. Na niko side yako sana. Hata chochote kitaendelea, chochote unahitaji, utakuwa ukiniita na nitakuwa wapi?
Utakuwa na mimi.
Hapo hapo. Na ndio nimekuuliza nikuulize swali.
Yeah. Niulize.
Saa hii Namu ako hospitali, si ndio?
Yeah.
Na Namu akiwa hospitali, nasikia nikiwa guilt kwa sababu sijaenda kumuona. Sijajua hali yake yako aje. Na nikafurahia sana venye tumeonana na yeye kwa sababu nilikuwa na haja sana nijue hali yake na nijifikishe mahali pale.
Yeah.
Juu sikuwa na haja sana na gun, but nashukuru Mungu na ninawashukuru sana kwa sababu nilipata ile gun na tukapata nani? Nam.
Tukapata Nam. So the thing is here, na ningependa kuongea pia mimi nda clarify this. Wakati tulipata Nam, nyinyi mliweza kutupea ulinzi.
Yeah.
Na mimi nilitoka pale mkaniambia nimfikishe hospitali. Mimi nikafikisha Namu hospitali na I think pia nyinyi pia ulijua hospitali yenye Namu wako. Na mimi niliweza kukuambia vizuri napeleka Namu juu nyinyi ndio mlisema mpeleke hospitali fulani.
Yeah.
Kwenye Namu wako saa hii, Namu wako hospitali, lakini anaendelea kurecover kidogo but si sana cause From the previous video zenye tumetoka kuzicheza kwa mafans, imesemekana kuwa na mguu yake, huyu jamaa venye alimdunga kisu, kisu iliingia karibu ifikie mfupa, ilikuza mfupa kidogo, hiyo daktari amesema, lakini haikuweza kumshika sana. So nilifanya wakimfanyia cleaning ya hiyo mguu, na daktari akasema kama itafikia kwa ile situation ya hiyo kidonda itahitajika kushonwa, atatuambia.
Okay.
So far sijaweza kupata information nyingine kutoka hospitali, lakini nimekuwa pale na Namu ameweza kuongea. Kuna video ameweza kuongea, lakini anasema amefungwa. Daktari amesema hiyo mguu imefungwa. Tumeona mguu by the. I'm sorry sijaenda na wewe sababu nilikupigia simu kwa round na pia umeniambia hauja feel poa.
Yeah.
But pia ilikuwa kwenda kuconfirm Namu anaendelea aje. Kama ilifaa tumchange hospitali hapo ndo ningejua. Lakini sioni kama tutamchange hospitali, atabaki pale. In case of anything ama in case of any changes ndo tunaweza fikiria kama tunaweza mchange hospitali. But so far Namu ako condition yake si mbaya, sababu ameweza kuongea, ameweza kuuma ndizi kidogo na anasema pain imereduce.
Ya, mi kitu yenye nataka kukuuliza sana. Ukiangalia venye hiyo hospitali tulikuambia umpeleke, unaona madaktari wako aje, ye mwenyewe ako aje? Juu kama venye umeniambia mambo ya mguu, ukimwangalia anaweza simama?
So far sidhani kama anaweza simama. Yes, saizi mpaka sasa hawezi simama, but Namu anaweza ongea. Lakini hawezi simama.
Hiyo time niliona haongei, hafanyi kitu yoyote.
Sahii Namu anaweza simama.
Anasimama kweli?
Hawezi simama. Hawezi simama.
Okay.
Sababu mguu yake ni imetulia place moja.
Yeah.
Umenielewa? Kulingana na ile nini yenye amefungwa, mguu yake imetulia place moja. So hata kama kujipindua ni ile anajipindua na side moja, lakini amerudisha nafu yake na ameweza kurudisha nguvu yake. So hivyo ndo Namu ako na sioni kama kutakuwa na tashwishi lingine ama kitu ya kuongezea pale. But now what we are praying, we pray that Namu aweze kurudi salama. So the kitu sijaambiwa ni bill pekee.
Yeah.
Sijaambiwa bill ni pesa ngapi, lakini mafans waliweza kusema kama bill itatoka, kila mtu anaweza support na ile kidogo atakuwa nayo. That's how it is for now. Yeah.
Lazima tutasaidiana na wao.
Yeah, tutasaidiana na pia at the same time, okay, at the same time pia mimi na wa congratulate. Let me be open na wa congratulate cause Cherono watu walikuwa wanakushuku sana. Na mimi ndaongea very open. Ndugu yangu Eugene, mimi tumeifanya mission na wewe. Na wakati hii mission ilianza, most of people walikuwa wanasema sana niweze kutumia daktari. Na kwa hiyo wakati unajua watu wanasema tumia daktari, but daktari hawezi fanya kazi kama hakuna pesa.
Ni kweli.
Na mimi nakumbuka vizuri niliingia live fulani pale. Hiyo live pesa walituma haingeweza kulipa daktari, haingeweza kulipa transport yetu, haingeweza kusimama kitu chochote.
Ni kweli.
Ndo daktari akasema mnitafutie pesa kidogo kama shilingi 10,000 niweze kufanya je kumfunga. Watu washinde kuzura naye Nairobi lakini wasimpeleke mahali. Hapo ndo mimi nikanaona balance ilibaki, nikachipi nikasema nikutafutie wewe ndio wewe ukanipea wale vijana wangapi? Wawili. Unaona? Na pia Cherono pia akajitoke, akakuwa venye alikuwa. By the Cherono, let me be open kwa kamera na I'm sorry to say this. Wacha niongee mafans na msinichaje vibaya. Sisi wote ni binadamu. Mimi tulikuwa tunafanya hiyo mission lakini sikuwa sure 100%. Nilijua utafika at the end na uniruke.
Yeah.
Nayo nilikwambia hapana.
Kwanza venye huyu gaidi alikuja akashika bastola, we haukuwa na bastola.
Sikuwa na
Roho yangu ikaniambia Kito enda ujifiche. By then nilienda nikajificha. Sio kama mli notice. Nilienda nikajificha.
Wewe ni muoga, wewe ni muoga tu wa kawaida.
Mimi nilikuona.
Na nikajifunga kitu kwa kichwa.
Yeah.
Watu wengi wanaweza uliza, Kito, mbona ulijifunga carrier bag?
Kito ulikuwa na carrier bag hiyo.
Hamkujua mbona nilijifunga hiyo carrier bag.
Mimi hata nilikuuliza nikashindwa uongei.
Sikutaka kuambia mbona nilijifunga carrier bag.
Ilikuwa, hebu tuambie sababu ilikuwa
Mimi nilikuwa nadhani ni kimila after kutoka mazishi ni kimila.
Na sababu ya hiyo nini?
Si kimila.
Hiyo pepa, hebu tuambie saa hii juu hukutuambia.
ya pepa.
Tulikuuliza wewe unaenda tu.
Kitu kilifanya nijifunge hiyo carrier bag, mimi sikujua hiyo area security iko namna gani. Cause nilikuwa na kutrust lakini sikuwa na trust nani? Cherono. So mimi nikasema nikifunga hii carrier bag, naweza nijifiche mahali hata magaidi wakikuja wanadhani hii ni carrier bag.
Hiyo ndio akili yako ilikuwa na.
Wanipite.
Na hii ni carrier bag tu ndo nisifanyiwe kitu mbaya. By the way, it was security kwa upande wangu. Lakini Cherono venye mlianza pale mkaletana mkaletana, mi nikaona this guy nimejificha ndio. Aya, Namu amewekwa hapo chini amelala. Marcus ako hapo. So nahesabu kulingana na timu yangu. Otis amejificha na record. Aya. Kama sasa hii Eugene ameshika bastola. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Na wewe hauna. Na akili yangu inaniambia the moment Cherono anachukua hiyo bastola, so anaweza rudi side ya gaidi na wakeuke.
Pia mimi nilikuwa the same sekunde ulikuwa kama mimi.
So mimi nikajiuliza hapa ni njia gani nitatumia? Nikasema Mungu wangu, nipee wisdom na unipee akili na uoga initoke.
Yeah. Yeah.
Au kwa woga
Ulikuwa na uoga sana.
Kwanza ni hapo penye nilikuwa nikakojoa kwanza. Unajua sasa nikasema Mungu acha nikojoe hapa.
Ulikuwa kama dogi.
Ndio nikikufa nisikufe na mkojo. Yes, that is how it. So mimi nikatoka. Nikakuja nikaanza Mungu wangu, nishikilie hii kitu nikiipika teke isianguke kwa upande wa Cherono.
ukakojoa.
Na ikianguka upande wa Cherono, pia kama Cherono atanikeuka ni sawa, wacha tumali.
Malize.
Mimi nikakuja mwendo wa aste aste, nikiomba Mungu. Aste aste.
Mwendo wa pole pole pole.
Mwendo wa pole pole. So unajua mimi nilijua wewe mnajua na huyo gaidi. So mimi nikajua maybe huyu gaidi kitu ikianguka wewe utaichukua na mrudi. Lakini sasa wakati nili fly na hiyo kitu nikaanguka chini, nikaona huyo gaidi ametoka mbio.
Ndio.
So mimi nilitoka mbio, mimi nikaona wewe nao umechukua bastola yako pia umeanza kushu ta ta ta. Nilikupea 100%, nikasema Mungu asante. Kama Cherono ako side yetu. Then wakati tuliichukua tena ukasema security tight. Ukaanza sasa kuangalia pande zote ukasema beba na mtu ende. Wala Cherono ndani ya roho yangu nilibleed the blood of happiness.
Jerusalem.
Hata nisingepanguzwa.
Hebu rudia kizungu.
Hebu rudia hiyo kizungu ni mtamu.
Happiness bleeding the blood ilianza kufanya hivi, nikasema asante Mungu.
Yeah.
So during that time, but pia si kwa sawa kwa sababu hiyo gunia mafans hawakuona gunia ilikuwa imeandikwaje. Cherono, waambie gunia ilikuwa imeandikwaje. Ama waambie gunia ilikuwa imeandikwaje Eugene.
Body part to Mombasa.
Body part removal.
Hiyo gunia by the way ilikuwa imeandikwa
Body part remove on
Lakini ilikuwa na Mombasa
Mombasa.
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 Ilikuwa imemalizia hapo nini Mombasa.
Ilikuwa Mombasa. Hiyo gunia ilikuwa imeandikwa hii mzigo yafaa ipelekwe Mombasa na iende itolewe body parts.
Na
Yeah, body part.
Na
wafafanulia wajue.
Body part.
hiyo body na hizo body parts zilikuwa za nani? Za Namu. Imagine. So mimi nikashindwa hapa tutafanya aje? But by then I appreciate team, na appreciate kwa wale waliotuombea, na appreciate Cherono by then.
Okay.
Na Cherono leo ameniambia kama tulijaribu akapata gani yake kuanzia leo kuendelea hata iacha mission yangu yoyote.
Yeah.
Kama nitakuwa na mission yoyote, Cherono atakuwa kando yangu na atasimama na mimi. Eugene siwezi ongelea ati Eugene atakuwa kando yangu ama atakuwa.
Kweli.
Juni is my guy. Eugene sasa mimi nampigia simu, anakuanga na motorbike nyingine anashukanga hivi. Hiyo inaingia anashuka, tunaingia mission. Kufanya mimi na mission na Eugene si ya kwanza.
Kweli.
Hii ni I think ni ya tatu ama ya ngapi? Tulifanya Wambete kuenda siku moja, si ndio? Tukafanya mission gani nyingine?
Ya
Ama ni Wambete pekee?
Ni wa, I think
Ni Wambete kutoka mwanzo but hapo mwisho
Lakini tukakuja mpaka ikaingilia ya Marcus.
ya tatu. Kuna ingine huwa ya wanafunzi.
Gani? Ya wanafunzi.
Ingine ya wanafunzi.
Ile ya wanafunzi, ile ya nini ya wale wanafunzi wa kina Papilo, kina Bob.
Yeah.
Ya.
Ile
Tulifanya pia na Eugene. So Eugene niko na trust na yeye, lakini kuna one of my fan ananiambianga Eugene akipata bastola hivi kitowe kuisha atakumaliza. Lakini Eugene sasa yako na bastola na sijaiona ubaya wa
eh
Yeah.
Eugene.
hiyo inakonga tu ni mtu anaona.
Yeah. So
Lakini sioni rafiki yangu. Sioni.
Sasa hapo ndo lakini hapo ndo mimi naweza ambia Mungu asante.
Mimi nafikiri
Na mimi that's why nimekuja hapa Cherono na mimi ndakusalimia mbele ya mafans nikisema asante. Thank you Cherono and be blessed.
Karibu.
Maybe Marcus akona kitu cha kuongea pale.
Mimi sina kitu ya kuongea kwa but mi niko tu na furaha by the way, niko tu na furaha juu you guys mlijaribu sana.
Marcus ongea kitu.
Hata kama pia mimi nilikuwa natetemeka.
So sasa ndo tumetulia.
Unajua jamaa alikuwa anataka kunishoot for real.
Huyu jamaa kwanza huyo gaidi alikuwa anaonea Marcus.
Alikuwa amenionea, sijui alikuwa amenionea kwa nini.
Wewe macho ine.
Alikuwa anakuonea sana.
Alikuwa ananionea sana, sijui nilimkosea nini.
Maybe amai kuona na bibi yake.
Ni makazi unakulanga mabibi za wenyewe.
Pole.
Mara ushago anapotea mtoto wa mkune.
Mara
Ni ulisema hiyo.
kitaka niwekee hapa nilikuwa sijui na mtoto sijui nini.
Hiyo ilikuwa story. Unajua tukienda mission lazima tuchangamshe akili, eh?
By then nakuanga hivyo hata mimi ni DCI, si ndio? Lakini una wanajeshi sasa. Juu mimi nakuwa na training hadi ya jeshi. Lakini mission kama hizi sizitumia training ya jeshi. Lakini wanajeshi wakienda mission hawaendangi na hiyo mentality ya tunaenda mission. Hadi wanakuanga na kikao kama hii, wanapiga tu ma story. But wakaribia hiyo place ya mission, akili na switch.
Yaani inamaanisha usiweke, yani kwa sababu
Wanaswishi
Usiweke.
ukifikiria utaanza kuwa na stress.
Unajua
Na nikipigwa risasi ya mguu.
mko hivi uko na roho, huyu ako na roho, lakini mimi sina roho.
Kweli?
Sasa hizo stories zina motivate huyu msichana roho hapo hivyo. Sasa but mkaribia mission hapo hivyo, hiyo kamba imerudi chini, mnaruka. Sasa akili inarudi kwa msitu kabisa.
Kabisa.
Niko na swali na
So mimi ningependa uliza.
askari anaogopanga nyoka.
Askari hapana.
Hapana, hiyo si kitu ya kumshtua.
Oh, juu maaskari wanakulanga nyoka.
Karibu nyoka iniume ile.
Maaskari unajua nasikianga wanakulanga nyoka kina
Si ndio? Si uliniambia ndio ile nyoka, nikakwambia aje, hiyo ni kupita tu.
uliza kina Eugene. Eugene wamekula manyoka huko.
Hizo ndio umekula nyoka.
Nyoka
Na bianga askari akiingia mission, nasikianga usiende na askari ni mission. Askari unaingianga, acha niongee venye mimi najua kuhusu maaskari. Ati wakiingia mission hata wafike huko kauke. Hata unaona tupanya. Wakiwa na hiyo kiberiti yao.
Unachoma tu
Wanachoma,
unachoma tu.
unakula.
wanakula.
Una kama kuna
Panya ya paka.
Si ndio sasa kumekauka, si ndio? Ah ah, kumekauka.
Kumekauka.
Utakufa njaa.
So ningependa kuuliza swali.
Utakufa njaa. Matunda gani?
Kama mmeweza, swali ningependa kuuliza, tukiwa kwa hiyo mission, this guy aliweza kushoot.
Kwa msituni.
Alisema ni brother yake. Ama mnasikiaje? Alisema ni brother yake ama ni brother kikazi? Cause alisema, mnakumbuka vizuri, alisema kama huyu ni ndugu yangu wa damu na naweza mshoot sembuse nyinyi. So anaweza kuwa ni ndugu
alisema hivyo.
Alisema ni bro yake.
yake ama ni mtu ni bro kikazi.
Hapana, kulingana na venye aliongea akasema damu.
Damu.
Ameshika
Damu kumaanisha ni
So which means ni brother yake mwenyewe.
damu. Ni brother yake, wanafanya kazi na brother yake.
sasa huyu jamaa alishoot brother yake.
Yeah.
Kwanza nilimpiga ya kichwa.
Alimpiga risasi ya kichwa.
Na mbona aliniogopa? Mbona hakuweka hiyo nini chini tuonane kuonana?
Hapo hivyo mimi hapo ndo roho ilienda.
Unajua mimi vile nilimsoma alikuwa anampiga risasi ndio aone kama sisi tutakimbia, tutaogopa tuende.
Tutaogopa. Ah, okay.
Juu kama alikuwa anataka kupiga mmoja wetu angetupiga alafu aache brother yake ndugu wake wa damu.
Si ndio?
Lakini pia naye alikuwa na uoga, aliona akishuti mmoja wenu pia nyinyi mtamshuti.
Lakini nimwambie kitu.
Pia alikuwa na uoga.
Nilikuwa namwambia.
Lakini sasa unaona alikuwa anatushtua na damu yake.
Wewe
Sasa akakuta hatushtuki.
ndio nilikuwa namwambia pull your trigger before me.
Mi venye ninajijua nikiwa karau. Sifai kuogopa ene.
So my question is, what do you think these are the mission yenye imebaki?
Yeah.
Hata mafans wako pale tuone itakuwa namna gani, kwa sababu hii mission ya Namu sio ndio ilikuwa main mission, and that is what we are here discussing about that mission. Tuone kama kwa sababu kuna watoto wanatafutwa.
Hope na maneno.
Kuna mtoto anatafuta anaitwa Hope na Joy, Jo Anna ama Joy, I don't know.
Ana maje.
An.
Ann. So na mnaona aje?
An.
Alikuwa anaitwa nani? Huyo maid Caroline, si hata tucha confirm kama wametoka shule, but kuna Hope na Ann.
An.
What do you think about this mission? Tunaendelea na kazi, tutafuta hawa ama tuondokee, tuingie, mimi niingie kwa vitu zingine kama kutakuwa na kitu. Oh, nimemaliza kinywaji changu. Mimi na Eugene, mimi na wewe ni wabaya. Tumemaliza mbele. Hiyo ndio kuwa mwanaume. Marcus ni mwanamke. Anakunywa pole pole. Mnaona aje?
Ni unapenda kuingilia Marcus?
Kwa nini? Yaani kila mtu ananiingilia.
Na ni kwa nini kila mtu mpaka gaidi.
Anapenda Marcus. Ukiona mtu
Gaidi alikuwa anamwambia wewe macho ine.
Kila mtu.
umaijua, ukiona mtu anakuongelea kila wakati.
Na hebu niongelelee kitu kingine. Nisikie ukiniambia anapiga bunduki hivi juu. Twa!
Mafans walikuwa wanauliza hivi, kwani Cherono haogopi? Kitu inashutiwa lakini Cherono anasema kuja.
Na hapo
Nimesikia mingi, kwa hivyo akimtishia si lazima mimi anitishie ati mtishiwe ni nitishike, hapana. Juu nilikuwa na haja sana na yule mtu amelala pale.
Unajua
Kwa hivyo akili zangu zote zilikuwa wapi? Pale kwa yule mtu mwenye amelala.
mimi nilikuwa nadhani Namu amekufa.
Sikuwa na haja na gun, nilikuwa na haja na nani? Na mwenye amelala pale.
kitu
At least nikaribie.
ingine una maofficers. Hizi maguns ni kitu amezoea, hizi makushoot hivi ni kitu amezoea, training yao inakuanga hiyo.
Yes.
Sasa hata ukisikia hadi mlio una ni kitu ya kawaida.
So nyinyi wewe ukisikia risasi.
Unaona kama ni kitu ya kawaida juu umezoea kusikia mingi sana kwa masikio.
Hata kitu unafanya maybe ni kunikaa una wave hivi.
Hiyo ndio tunaweza fanya kitu kubwa kabisa kusikia mlio wa risasi.
Si ndio?
Na bado kuwevu hivi ni ile tu mistake, lakini unakuanga hivi. Juu ikipigwa ukiwa kwa training ipigwa juu uiname chini.
Sasa unaona wakati aliua huyu mtu wao mwenye alikuwa anasema ni brother yake.
Utapigwa sasa.
So unaona nilisimama nikamwambia aje, kama wewe ni mwanaume fanya nini? Kuja tuonane nini? Mkono kwa mkono, si ndio? Kwa nini nilikuwa namwambia hivyo? Kwa sababu mimi nilikuwa na haja sana aondoke pale. Ndio afisa juu alikuwa na yake arudi nyuma.
Arudi nyuma.
Lakini kwa sababu alikuwa anafikiria tutakuwa waoga.
Pia yeye alikuwa amedefend, amwezi rudi nyuma yake.
Si ndio? Yeah.
Juu alijua tu mmoja alikuwa ana make sure mko mbele yake hivi.
Si ndio?
Hivyo ndio alikuwa ana make sure sana.
Alafu kitu ilituokolea huyo gaidi hakujua tuko wangapi.
Hakujua tuko bas.
Hakujua.
So that was the thing hata pia mimi nilifanya. Una wakati, okay, sio kama nilifanya mistake kwa sababu wakati tulitoka mi akili yangu iliniambia huyu kaidi asijue mko wangapi. To the moment huyu kaidi, kama pia mimi ningekuwa hapo, hii mission hatungeimaliza kwa uzuri.
For real, by then ni kweli.
Cherono. Tuseme kama mimi pia mimi ningekuja tu venye nyinyi mlikuja. Na uje kaidi atung'arie sisi wote. Ukimove anakuambia rudi. Ukimove rudi. Tungeshinda hapo na angeita backup yake na ingefika.
Si ndio angeita. Yeah.
Na ingefika na ingetupata hapo eh.
Na ingefika tukiwa tu hapo.
So yeye alijua tu mko wewe, Marcus na nani?
Yeah.
Na huyu peke, alijua tu mko watatu.
Alijua tuko watatu.
Eh, hakujua kuna wengine.
Hakujua kuna wengine mahali.
By the way tulikuwa watu watatu walikuwa kando, mimi nilikuwa kama mimi ninge fail, kulikuwa na wengine wawili wenye Eugene alikuwa amekuja na wao. So tulikuwa tumejipanga proper sana. Na pia Cherono alikuwa amefahamisha maskari wawili but hawakuwa mtaa vile, lakini wangefika immediately kama tungelemewa sana. So kama tulifanya kitu poa, you can comment down there at Kito Smart KE TV, na leo usiku I think tutakuwa live, si ndio? Juma fans wame request sana, wanataka wakuone live. What do you think?
I'm okay.
Eugene, utakuwa around? Tutapata tu kwa hiyo ofisi yangu hapa leo na tuingie live tuone itakuwa namna gani, si ndio?
Mi kwanza nashukuru sana, nashukuru kabisa. Nawashukuru sana kwa sababu nimepata nini?
Umepata gani?
Juu kama ingekuwa tuseme mmoja ajue sina gani yangu kule kwa ofisi.
Ofisi. By the way, singefutwa kazi. Ama
Kazi ingeisha hivyo tu. But nashukuru Mungu sana kwa sababu nishapata Namu, nasikia roho yangu ikiwa Imetulia.
imetulia. Thank you.
Hata nashukuru mafansi sana kwa sababu ya maombi yao. Tumeshukuru sana sana. Na Mungu awabariki
Mungu azidi kuwabariki Si ndio?
kabisa.
So mi nimesema ni asante. Mtu ako na kitu ya kuongea, nisiwafungie nje baba. Nani ako na kitu ya kuongea?
Wewe ongea.
Mimi mwenyewe niko na kitu.
Mbona wewe usiongee?
Mimi niko na kitu.
Unaturushia tu, hebu ongea. Kwanza sijaisikia venye unaongeanga.
Mimi sina kitu.
Na uache kujifanya msichana.
So kwa wale wanataka kujua Namu anaendelea aje, kesho ndo narudi hospitali. Sijui narudi saa ngapi, but narudi kesho kuweza kujua bill ni pesa ngapi. But kama unaweza tu sasa unaweza jaribu kusupport, bado unaweza support, namba iko pale. Ni paka inaangusha nini huko kwa ofisi?
Ni paka. Hii paka inanisumbua kila wakati.
Waachana nayo,
Ni panya inaua paka.
So tutajua itakuwa namna gani na tutajipanga pia sisi tuone kile kidogo tutapata, pia tuta appreciate mkitu support, kwa sababu Namu kitu ya kwanza. Okay, Cherono, hebu nikuulize swali hapa. Unajua gaidi walitoa Namu hapa? Unajua walimtoa karibu na kwake. So Namu maisha yake bado iko at risk. The same same pia mimi sitaki wajue kwangu. Sasa Namu akirudi, unaona atarudi kule
Wapi?
Kwake.
Kwake. Hapana.
Yaani
Haiwezekani. Haiwezekani.
Akirudi kwake watamkujia hapo tena.
Si ndio? Kama wanajua huko na huko ndio walimtoa.
Na unajua this time round akirudi hapo Akirudi hapo sio ati kumshoot, akirudi hapo watamkujia hapo hivyo wamtesa alafu awapeleke kwako.
Sasa watamshoot.
Wanasema meza tupeleke kwa kituo.
Yes, wanaweza mpeleka kwa kituo but hakuna haja ya kurudi huko.
Ya kurudi pale. So hata akitoka hospitali aende kwangu, si ndio?
Sababu sasa mnajiletea mambo zingine. Hata wanaweza kuwa unaona ameua ndugu yake.
Ndugu yake.
Kwa hivyo wanaweza jadiliana tu wote watatu. Kwa saa hii mahali wamekaa hivi, huwezi jua wanaongea nini, wanafikiria nini.
Na saa Evans akisikia basi.
Wanaweza sema, na ujue ni vichwa mbaya, wanaweza sema kwanza nani Evans akiwa hapo, wanaweza fikiria venye wanaweza fanya nini kumshoot aondoke.
Na Evans
Ndio sasa muanze kumtafuta wakuone wewe.
Na saa Evans akisikia bastola mlikuwa mna alikuwa anatumia ilichukuliwa.
Ilichukuliwa.
So hasira Evans ako nayo.
Sasa ako na hasira mingi, na ndio nimekuambia saa hii huwezi jua wanajadiliana nini, wanafikiria nini. Hebu mjiweke kwa hiyo kiatu, kwa sababu tena Nam arudi pale, wanaweza pitia Nam juu ya hasira, hawezi
So Nam aweze kuhama. Sasa ahame, si ndio?
Na saa hii anaweza hama,
But
either akuja kwako,
Ama akuje kwako.
Kwako.
Mi sina shida. Ubaya yangu ni mzee, unaona?
Mzee analeta shida.
Lakini tunaweza angalia tuone kama ni kwako, anaweza kaa kwako, tumuangalie. Hapana, tumuangalie akiwa pale kabla asikie nafuu kabisa. Juu wakati umetoka hosi, si kusema ati ya kwamba ati ameshakuwa nafuu kabisa. Hapana, tunaweza muangalilia pale kwa kito, then kutoka hapo tutoke hapo twende tumtafutie nini nyumba mahali pengine.
Tumtafutie nyumba ingine.
Tuseme tu atakaa kwangu, wacha atakaa kwangu. Imekuwa tuna kujoke tu. Hiyo ni unasema wewe unakubali ama unakataa?
Lazima tuongee. Kukubali lazima nikubali, juu hiyo ndio ilikuwa furaha yangu. Tuone Nam akiwa mzima.
Namna gani? So mimi nimesema ni asante, Mungu azidi kuwabariki na nitashukuru hii team. Hawa watu wawili nitasema ni asante, bado nitashukuru Brother Marcus pale, na wenye wanataka kuona Nam, you are free to call me, unakuja na kupeleka kwa Nam. Lakini hospitali wamekataa. Mtu yote asingeingia hospitali. So unakuja unamuona hapo kwangu na tunajua inakuwa namna gani. Na ukitembea usitembee bure, uweza kutembea na machungwa ama matunda. Mi nimesema ni asanti, Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi. Leo tuko live mimi, Cherono na Eugene. Kwa wale walikuwa wamenituma kwa Eugene, mwambie leo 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 yenyewe.
Bresh.
Na kwa wale waliotaka kuongea na Cherono pia mumwambie live, I will pin my number there. You can call kuongea na hao watu wawili.
Ati unasema kuna mtu alikuwa anataka kuongea na mimi.
Bresh.
Mademu anasema tupe huyo. Hao mademu mwingine alinituma kwa daktari.
Hata daktari.
Mimi nikamwambia wewe nao ukinituma kwa daktari ujue daktari huwezi mchiti. Utakwamana huko. Mimi nimesema ni asante na tupatane next time. Bye bye. We, mimi nateremka sasa.